Ndugu yangu.
Salama na kushukuru kwanza kwa utambulisho wenye ujazo, lakini unaposema makao makuu ya klabu kongwe yenye historia kubwa katika bara la Afrika, useme tu historia kubwa katika soka, sema historia kubwa katika bara la Afrika katika nyanja zote, nyanja za kisiasa, nyanja za michezo, nyanja za mpira wa miguu. Hawa ndo mabingwa wa kihistoria, ndio maana wanaitwa Young Africans Sports Club. Ile Africans ina maana kubwa sana kwa ukubwa wake wa Young Africans ndani ya bara la Afrika. Yeah.
Na bana, maneno yalikuwa mengi sana na hatimaye jana watu toka, kuna wengine tulitega alarm, kuna wengine wakasema tusije tukapitiwa na usingizi, tushuhudie hili linalokwenda kutokea. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao walitega alarm au wewe ulisubiri kabisa kwamba utashuhudia? Maana najua ulikuwa unajua, lakini ulisubiri kushuhudia reaction ya wananchi kwa muda ule.
Mimi ndo mwenye jambo langu. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako huwezi ukasema unatega alamu. Yaani watu walikuwa wanatega alamu kwa ajili ya kuona sisi tunafanyaje. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumekwisha liandaa jambo, tumeliweka, tumeliseti. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri kuona reaction baada ya saa 1, baada ya dakika 2. Tuna takwimu zote, dakika 5 ilikuwaje, yani sekunde 25 za mwanzo nini kilitokea baada ya ile posti kupanda. Dakika 1 ya kwanza takwimu zinatuonyesha, nazo hapa takwimu, nini kilitokea baada ya dakika 1 ya ile posti. Kwa hiyo tulikuwa tuko makini kuhakikisha kwamba tunapata exactly baada ya saa 1 kuna nini, baada ya masaa 2 kuna nini, baada ya masaa 3 kuna nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko makini kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Unaona, dakika 2 tu baada ya ile posti tulikuwa tuna comment 6,000.
Elezee kidogo. Dakika 2.
Dakika 2 baada ya ile nani comment, kwa maana ya zile za emoji, za kupiga makofi, za kusema kitu, za kusema yani, ndani ya dakika 2 tulikuwa tuna comment 6,000. Kwa haikushangaza baada ya saa 1 kuwa na comment 15,000, yani haikushangaza kabisa kwa sababu ya huo yale tuliokuwa tumeyatarajia na namna ambavyo tulitaka tuzicapture zile takwimu, ili watu wanasema tu kwa uongo uongo, sisi tunataka twende kwa takwimu. Ukituambia baada ya dakika 10 tunakuwekea screenshot, tule screenshot baada ya dakika 10. Ukisema baada ya dakika 5 tuna screenshot baada ya dakika 5 tunakupa, kwa sababu ule mlolongo wote tulikuwa tuna monitor. Yeah.
Na pengine sasa Bumbuli, natamani kufahamu kutoka kwenu kama Young Africans, kumpata Aziz Ki na utazama huu kama usajili wa aina gani kwa msimu huu?
Ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya. Sajili zote tulizozifanya sisi ni sajili bora sana, lakini Aziz Ki inakuwa tofauti kwa sababu
Thank you for watching this video until it is finished.
we
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
naelewa hapa Dar es Salaam na kule Cotonou Benin. Kwa hiyo wengi kwa sababu wanamfahamu ndio maana imekuwa na hype kubwa zaidi.
To the next video. See you.
Lakini sisi sajili zote tulizozifanya ni sajili bora sana, ni sajili za kuaminika, ni sajili zinazostahili kuingia kwenye kikosi cha mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi, mabingwa wa muda wote wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, na ni sajili ambazo zinastahili kuja kwenye timu kongwe na inayoaminika kwenye historia mbalimbali barani Afrika.
Na ilikuwa ngumu kwa namna gani kufanikiwa kumsajili Stephen Aziz Ki? Manake picha zilianza mapema kama vile tayari Young Africans wanapambana kumpata, baadaye kukawa na ukimya, wakatambulishwa wengine, ikafikia mpaka kwa Aziz Ki. Kama management mlipata ugumu kwa kiwango gani kumpata Aziz Ki?
Struggle rasmi halisi halisi anaweza akaizungumza kwa mapana yake Rais Engineer Hersi Said kwa sababu alikuwa frontline, lakini mimi nikiaiba kutoka kwake haikuwa rahisi kama watu wanavyofikiria. Ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa, kwa hiyo timu nyingi zilimhitaji. Zingine zikaishia tu kwamba sizitaki mbichi hizi kwa sababu ya waliona kabisa kwamba maji ni marefu yaishafika shingoni, kwa hiyo tukiendelea huko tutazama, wakaona warudi nchi kavu, lakini sisi tukaamua kuzama baharini ili tuje na samaki wetu. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana. Kuna timu hapa Tanzania ilituma ofa, lakini je, hiyo timu ina profile gani kwenye michuano ya kimataifa? Kuna Timu zilijinasibu kwamba zina fedha kubwa kwenye ukanda huu wa East Africa, zina profile za namna gani? Je, zina profile kama Young Africans? Kwa sisi tulijivunia tu ile kwamba sisi ni Young Africans, we are green and yellow, tuna profile hii na malengo yetu ni haya kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo wengine tulikuwa tunatuma tu msimamo wa ligi kwa sababu tulikuwa tunaongoza ligi kwa tofauti kubwa ya pointi. Tunatoa tu msimamo wa ligi, msimamo wetu wa ligi ni huu. Kwa sisi ndo hao hapo juu kwa mwezi huu, sisi ndo hapo juu kwa makusudio hayo. Kwa hiyo ile struggle kamili anaweza akaizungumzia ya Engineer Hersi, lakini tulipoona kwamba tunazungumza kwenye simu, tuna chat kwenye email na WhatsApp havileti picha nzuri, basi ikabidi watu waende. Unaona, watu waende kama bana, okay, hao wamekutumia, hao wamekutumia, hao wamekutumia, mimi nimekuja mwenyewe, mimi ndo Young Africans, mzigo huu hapa mezani, unasemaje? Malengo yetu ni 1, 2, 3, 4. Unajua ukizungumza hivi kuna ile utu. Sisi wa Afrika kuna ile philosophy ya Kiafrika inaitwa Ubuntu. Yani utu. Kwa ile aibu ya kuoneana hivi, akasema okay, nimekuja basi mimi mzigo nataka hivi. Sasa watu wakawasiliana, mzigo bwana, mwekee mzigo. Akasaini. Baada ya kuwa amesaini, picha ndo zile zilizovuma. Watu wakaanza kusema saini mkataba.
Picha zinatoka walikuwa tayari
Akasema oh, picha tu, mtu anaenda kuongea tu na shangazi yake, sio nini. By the way, na mama yake yupo hapa ambaye picha zilipigwa kule akiwepo, na hapa yupo.
Thank you for watching this video until it is finished.
mjini.
If useful to you guys, please like and share this video.
Yupo mjini.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Nadhani picha haitaonekana vizuri kwenye video, lakini yupo. Naye jana alikuwepo kwenye shughuli, ameshuhudia.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Ashuhudia utambulisho wa mwanaye kwa mabingwa wa kihistoria, na tungependa kama atakwenda basi, lakini awepo kwenye wiki ya mwananchi ili ajue ukubwa wa Young Africans.
To the next video. See you.
Sasa hivi ameujua kwa kuona parade kwenye video na ile ya reaction ya watu kwenye mtandao walivyoipokea, lakini tungependa aone siku ile ya utambulisho rasmi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, aone kwamba hii ndio timu inayoweza kuujaza ule uwanja na nusu yake, kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani kuelekea wiki ya mwananchi uwanja ushajaa. Kwa hiyo nadhani uwanja ushajaa kwa sababu nikiangalia kwenye magroup costa zinazokuja na magari na watu walivyopania kuja, nadhani uwanja ushajaa. Kwa hiyo hatutakuwa na kazi sana ya kufanya promotion kwa sababu wananchi wamekushajua na tukio lao na wako tayari kuja kwa ajili ya kuangalia, kushuhudia.
Na pengine mwingine angetamani kufahamu siku ya mwananchi kilele chake chenyewe itakuwa tarehe ngapi?
Kama hakutakuwa na mabadiliko, tulipanga iwe tarehe 6. Nadhani tutasimama hapo. Kama hakutakuwa na mabadiliko zaidi lakini tuta communicate kwamba itakuwa ni lini, lakini kwa ratiba yetu tunadhani tukicheza tarehe 6 tutakuwa na siku 4-5 za kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa ufunguzi wa ligi.
Na kuna taarifa ambazo zipo kwenye mitandao zikieleza kwamba wakati Stefan baada ya kufika wakala alihitaji dola 200,000. Inatengeneza mazingira ya watu kuona kama inawezekana Stephen Aziz Ki akawa ndio mchezaji ghali zaidi na kiwango ambacho ametumia kumsajili.
Kwa nini wakala hahitaji dola 200,000 akiwa hapa kwa airport? Hayo ni mambo ya Kiswahili, ni mambo yanaweza kufanyia timu ndogo ndogo, sio Young Africans. Young Africans tumekwisha close deal, tume close deal. Mchezaji alitumiwa tiketi ya ndege aje, na kwa bahati nzuri na tunawashukuru ndugu zetu wa uhamiaji, baada ya kuwa tumeapply visa waka approve visa, visa ikaenda, tukawa tunamsubiri. Tulisema atatua tarehe 13, si ndio? Usiku. Kwa hiyo ametua tarehe 13 usiku, lakini ilikuwa imeshapinduka siku, ishakuwa tarehe 14 kwa saa 9 usiku, ilikuwa tarehe 14, na tulisema tutamtamsha tarehe 14. Kwa hiyo imekuwa ni usiku wa tarehe 14 kuamkia tarehe 15, ilikuwa ishapinduka siku ni tarehe 15 saa 9, lakini ndio ule ule usiku wa tarehe 14 kuamkia 15 kwa wale ambao tunahesabu siku kwa ikianza alfajiri. Kwa hiyo yote tuliyofanya sisi yalikuwa ndani ya wakati. Haya mengine yalikuwa nasemwa kwa ajili ya watu wanataka kuuza maneno, wanataka kuuza chai, wasikike, wengine hivi. Lazima drama ziwepo. Na tusingemtambulisha jana, pengine mengi zaidi yangetokea, yangesemwa mengine. Lakini sisi tunakwenda kwa mujibu wa yale tuliyoyapanga. Tulisema atatua rais wakati amechaguliwa Mheshimiwa Engineer Hersi Said pale alisema, na alishuka akaenda kumuuliza mtu anayeshughulika na masuala ya tiketi, bwana vipi? Na aliporudi pale akasema tarehe 13, sio?
Alisema Alhamis au hakusema Alhamis?
Sema kaka.
Haya, sasa Alhamisi si ndio imefika na tumemtambulisha. Kwa hiyo mengine yatabaki kuwa longolongo ya kwenye mitandao. Na sisi tunaheshimu kwa sababu watu ndio wanapata kula.
Thank you for watching this video until it is finished.
Maana ukianza kuwa mna blastiana kila siku, watu watashindwa kupata sehemu ya kula.
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Nakumbuka wakati ule tunaanzisha magazeti haya ya Yellow Press, kuna watu walikuwa wanayapinga.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Akatokea kijana mmoja anaitwa Abraham Oju.
To the next video.
Akasema sasa nyinyi mnaopinga, sisi wenyewe tukale wapi wakati kwenye magazeti huko mmekaa Wakongo?
See you.
Huku tunataka kupambana sisi, mnakuja mnapinga. Sisi tukale wapi? Wazee sasa basi mfanye kwa star. Na sisi tunaambia tuache tuwapige, tukawa tuna nani kila siku watakula wapi? Kwa tunaacha baki kwa maneno, lakini wanajishushia credibility wao kama wao.
Lakini kwenye upande wa dau sasa, walau unaweza ukatugusia kidogo kwenye thamani ya mchezaji.
Thamani inabaki kuwa siri kati ya yeye na Young Africans. Bado Kiafrika hatujawa na utamaduni huo sana wa kuwekana maslahi wazi. Wewe nikikuuliza hapa Mpenja anakulipa shilingi ngapi? Ukisema 300,000 watasema mbona alipo kidogo yule. Ukisema milioni na ndugu wengine wanakuja, kumbe unalipa milioni bwana, afu sisi tunakuomba hela hauna. Sio, unanielewa? Kwa hiyo inabaki kuwa siri kati ya yeye, wewe na Mpenja, na inabaki kuwa siri kati ya Aziz Ki na Young Africans. Akitaka kusema yeye atasema. Sisi kama club tushaweka utamaduni wetu. Lazima tufuate values zetu, hatuwezi kudisclose unless inahitajika sana, lakini hatuwezi kudisclose na hatujawahi kudisclose. Zingine zote zimekuwa zinasemwa tu, kwa analipa milioni mia ngapi, official statement ya klabu kwamba tunamlipa kiasi hiki haijawahi kutoka na hatutaka tutoe.
Na klabu zote duniani hazisemi.
Na sisi kwanza value ya Kiafrika haituruhusu. Achana na nini na utamaduni wetu sisi Africans, Young Africans, tuko katika ile ubuntu, humanity, bado tuna recognize, hatuwezi kusema. Ndio maana mwanzoni tulikengeuka kidogo, tukawa tunasema bonus milioni 10 hiyo. Sasa watu wanafikiri bonus milioni 10, nimepata milioni 10 juzi tu. Hajui kama milioni 10 wako 30 na benchi la ufundi humo humo wako 45. Umeona? Kwa milioni 10 nagawana shilingi ngapi ngapi? Labda laki moja na nusu, laki moja na nusu, ambayo pengine wewe umeenda kununua tu kiatu imekwisha. Kiatu cha kuchezea mpira bei ghali, 150,000, 175,000, 80,000, kiatu kizuri. Kwa unaona? Kwa muda umepata milioni 10 juzi, hamna. Kwa hiyo tukaona tusitangaze hata hizi bonus. Tuwe tuna ni za ndani, tunakubaliana sisi na wachezaji tunawapatia, ili sio for media consumption wala sio for public consumption, ni makubaliano yetu sisi na wachezaji. Kwa hiyo sisi tunathamini hiyo na tunaamini hivyo na tutaweza kuweka hilo wazi. Watu wengi wanasema bei gani, bei gani? Tukiulizana mishahara hapa itakuwa shida kwa watu. Kila mtu akisema aseme mshahara wake. Kama hata serikalini wanaandika tu TGS ngapi ngapi, wana kiwango cha mshahara cha mwajiriwa atakayekuja kwenye nafasi TGS ngapi ngapi ngapi. Hawasemi milioni ngapi. Zamani walikuwa wanaandika andika, na sasa hivi wameacha kwa sababu hiyo. Yeah.
Unaweza ukatugusia walau kidogo, amesaini mkataba wa muda gani?
Wachezaji wengi sana ambao tumewasajili sasa hivi ni mkataba wa miaka 2 ambao una kipengele cha kuongeza mkataba. Kwa hiyo ni miaka 2 na kipengele kwamba tutaongeza mkataba. Kwa sababu unajua ukisajili miaka mingi ina implicate pia kwenye malipo. Unajua Unaweza kusema nakusajili kwa miaka 5. Kwa hiyo ina implication kwenye malipo. Kwa hiyo mwaka huu utalipa kiasi hiki, mwaka huu utalipa kiasi hiki. Unaweza kujikuta kwa soka letu la Kiafrika
Thank you for watching this video until it is finished.
mnafika miaka 3 yule mchezaji kiwango hakipo kabisa.
If useful to you guys, please like and share this video.
Lakini mkataba unasema umlipe kiwango kikubwa cha pesa kuliko.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa hiyo si better tuende kwa miaka miwili miwili ambayo unaweza ukanegotiate kwenda miaka mingine ya zaidi.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Na mipango sasa kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya, pre-season ikoje, na pengine ungetufahamisha ni wapi mnakwenda?
See you.
Mipango iko vizuri, tumejipanga tangu mwanzo, tulikuwa tunajipanga kwa ajili ya pre-season. Lakini unajua ratiba yetu ya pre-season inaathirika sana na mwenendo wa ligi yetu ya hapa nyumbani. Kuna wengine walimaliza ligi mapema tu tangu tarehe 29 wakawa hawana cha kufanya. Ndio maana walikuwa wanavaa makofia hata kuweza kwenda kwenye mashamba kule, sio wapi kukagua kama si ujenzi wa uwanja. Sisi tulikuwa bado tuna task ya kucheza mpaka tarehe 2. Kwa hiyo tumeweza kucheza tarehe 2, very good final ambayo imeonyesha kwamba ni finali kweli. Tumetoka pale tumekuja Dar es Salaam tarehe 3 kwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wakapumzika kidogo. Tarehe 4 Jumatatu watu wakaanza kufanya arrangement za safari na kusafiri kwenda mapumziko. Kwa tulifikiri tutoe siku 10 za wachezaji kupumzika.
Pengine hazitoshi 10. Mtu asafiri akifika pale atakaa siku 3, na wengine wanasafiri kwa ndege siku 2 za kuunga, akitoka hapa atue Ethiopia, sijui asubiri aunganishe ndege afike mpaka kwao labda Burkina Faso au Mali, siku ya pili tayari imeshafika. Kwa hiyo huyu akikaa kwao na siku 2 zingine za kurudi, kama mtu siku 10, maana yake atakaa kwao siku 6. Atafanya nini na nini? Kwa hiyo tukasema tuangalie mipango itakavyokuwa. Tuko na mipango mingi ya kwenda nje ya nchi, nje ya bara la Afrika au ndani ya nchi. Kwa options zote tatu zilikuwepo na zinafanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaangalia wachezaji wanaweza wakaanza kurejea kwa sababu tayari kina Aziz Ki wamekuja. Hawa ndio wamekuja, hawaondoki, wanawasubiri wengine waje. Kwa hiyo tunasubiria haya waanze kuja wengine akina Diarra akina nani, mpaka tarehe 18 kikosi kile kimekwisha kamilika, kimeungana chote kwa pamoja. Sasa tuanze safari, tunakwenda wapi? Je, kwa mazingira tuliyokuwa nayo katika hizi siku tunaweza kwenda tukapata kitu tunachokihitaji au inaweza ikatukuta yale ya msimu uliopita? Kwa sababu tulijifunza msimu uliopita, tumefika kule mara COVID mara nini mara nini, tukajikuta hatuna muda mzuri wa kutrain wa kufanya kile kilichotupeleka kule. Kwa hiyo tutaangalia inakuwaje, na baada ya management kuwa imeamua, kamati ya utendaji kuwa imeamua, watatujulisha management na sisi tutasema kwamba jamani, sasa tutakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kambi yetu. Iwe ndani ya nchi iwe nje ya nchi, lakini itakuwa imeamuliwa kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga na maslahi mapana ya maandalizi yenyewe, sababu huwezi kutoka kwenda sehemu alafu ukajikuta hampati kile mnachokihitaji. Yeah.
Na sawa, hilo bila shaka wananchi watakuwa wamelifahamu na wamelifurahia pia, maanake ni miongoni mwa mambo ambayo watu walikuwa bado hawajajua kwamba pre-season ni wapi. Lakini kitu kingine Bumbuli ambacho watu wanajiuliza kwa sasa ni msimu uliopita kulikuwa na changamoto ya ITC kwa baadhi ya wachezaji zilichelewa kufika, na hata kwenye mechi ya mapema ile ya michuano ya klabu bingwa mpaka Young Africans inatolewa, kuna huduma ya baadhi ya nyota ambao kwenye ligi tulikuja kushuhudia walikuwa ni top class, lakini hawakutumika.
Thank you for watching this video until it's finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Swala la ITC vipi kwa hawa nyota ambao mmemalizana nao mpaka sasa wa kimataifa?
To the next video, I see you.
Sehemu nyingi tumekamilisha kwa kiwango kikubwa. Morrison hahitaji ITC, yupo hapa hapa. Gael Bigirimana, wazungu wale hawawezi kufanya mambo fekeche, tuwaishia. Angola wamekwisha tupa tayari. Naamini yes, wamekwisha tupa Angola kwa maana ya namba 3 mtupatia.
Jovilo Malisa.
Lomalisa watakuwa wametukamilishia. Kwa hiyo Morrison hahitaji. Kwanza Morrison hahitaji, kwa Malisa tumekwisha pata. Bigirimana tayari, na mawasiliano jana nadhani alikuwa anakamilisha. Na hapa tunamzungumzia Aziz Stephen Ki na nani mwingine? Lazarus Kambole. Yes, Lazarus Kambole ni kutoka Afrika Kusini. Hawana longolongo. Senzo yupo kule, naamini kwamba mambo yatakwenda vizuri. Kuna masuala ya documentation. Kwa hiyo hapa ni Aziz Ki ambaye pia hakuna mambo mengine mengi yalikuwa yashakamilika. Kwa hiyo swala la documentation tu kwa ajili ya kukamilisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba safari hii yote haya tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu bado mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa. Leo tarehe 15 tuna mwezi mmoja, tuna siku 30. Kwa hiyo sidhani kama kutatokea yale ambayo yalitokea katika msimu uliopita. Lakini pia msimu uliopita watu wajue kwamba hakukuwa na uzembe, kwa maana swala ITC ya Khalid Aucho ilikuwa ni swala, alikuwa na kesi FIFA. Kwa ilikuwa ni swala la FIFA wenyewe na kusubiri, ilikuwa nje ya control ya Yanga na CAF pia, na hata chama cha soka cha Misri ilikuwa nje ya control yao, kwa hiyo ilikuwa ngumu kupata.
Subiri.
Tukija kwa Fiston Mayele na Juma Shabani ambao pia hawakucheza, kulikuwa na matatizo kidogo Kongo. Sio sisi Young Africans, sisi tulifanya kila kitu kwa wakati. Kwa ndugu zetu walidelay, na hata tulipo complain walidelay, na tuambie tu kwamba lile lilisababisha sisi hata kuona hakuna sababu ya kusajili tena Kongo, kwa sababu kama tunapata usumbufu wa namna hiyo, na watu walichukuliwa hatua kule Kongo kwa kuchelewesha hilo jambo, lakini tunaamini kwamba halitajirudia tena tutakapofanya usajili kutoka nchini Kongo. Kwa Kwa sasa hivi naamini tuko vizuri na swala la ITC linafuatiliwa, ndo kitu ambacho tunapigana kelele kila siku kwenye management yetu. Anayeshughulikia kila siku tunamwambia kama ana changamoto aseme, changamoto zinaweza kutatuliwa vipi, nani aingilie kati ili tuweze kupata. Hii yote ni kuhakikisha kwamba ndani ya huu mwezi mmoja tunakamilisha hilo swala.
Na wanapoingia wachezaji kama hawa wa profile kubwa, kina Aziz Ki, kina Kambole hawa, kina Lomalisa, kina Gael Bigirimana, tafsiri yake kuna wachezaji wa kimataifa wengine ambao itabidi wapishane nao, maana yake hawezi kuwa wote. Tayari ile list ya watu ambao panga litawapitia iko tayari.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Ya, tayari list ipo ya wachezaji ambao wanaondoka, ni wachezaji wawili wa kimataifa watakaoondoka na wataondoka kwa utaratibu ule ule.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Tutawatangaza kwa utaratibu ule ule ambao tumejiwekea. Kwamba hapana,
Tisa.
To the next video.
kwamba Yanga kwanza.
See you.
Kwanza tunatoa kwenye official club, alafu sisi wengine tunakwenda kuelezea, kusherehesha, kuyaweka sawa kama kutakuwa kuna maswali. Lakini utaratibu tuliojiwekea ni kwamba lazima official page tuseme kupitia official handles za club kwanza. Yes, kwa hiyo kuna wachezaji ambao watapisha wachezaji wawili, watawapisha hawa wengine wawili ambao wanaingia, kwa sababu usajili wetu tulisajili wachezaji 10, kama unakumbuka, katika ile na katika hao 10 Saido Ntibazonkiza akawa mkataba umekwisha, kwa hiyo yeye automatic akawa ameondoka. Kwa hiyo kwa kuwa ni watu wachezaji 12, maana yake wachezaji watatu wanaingia pale bila mgogoro wowote.
Na hapo tunakuwa tumemtoa Mayele, tumemtoa Juma Shabani, tumemtoa Diarra, au yani au uhakika kwamba wanabaki.
Hapo sasa unataja wewe. Mimi nazungumzia tulikuwa na wachezaji 9, numbers. Sawa? Numbers 9 ambao wapo. Kwa hiyo tukiweka watano maana yake tunakuwa na 14. Sio? Kwa hiyo katika hao 14 ili tuwe na 12 maana yake kuna wawili itabidi wapishe. Kwa hiyo hao wawili wa kupisha ndo tusubiri. Official end ya klabu itatangaza. Sasa ukianza kutaja hivyo, sasa tukipata ofa nzuri ya kumuuza Diarra, unaweza ukasema hivyo, sisi tumeletewa mabilioni hapa kwa ajili ya Diarra, utayakataa? Na mpira ni biashara. Unaletewa ofa nzuri ya kumuuza nani, Mayele hapo unabaki unashangaa tu, hii hela sisi tunaweza tukafanyia tukajenga uwanja hapa. Unakataa. Sisi ndo na dirisha bado liko wazi. Kwa hiyo usiseme, usianze kutaja tete hawa uhakika. Uhakika ni tutakaposema kwamba ni fulani na fulani. Ndio utakuwa uhakika. Lakini kwa hiyo kujihakikisha kwamba kwa sababu tu walicheza msimu uliopita ndani, inaweza isiwe ni isikuhakikishia 100% kwamba wanabaki. Inawezekana mtu akaja na inaweza akaja mtu hapa na hela anataka kumuuza, anataka kununua Aucho. Unafanyaje?
Dokta mpira huyo.
Ndio daktari wa mpira, watu wamependa huduma yake, unafanyaje? Na wewe unajua kabisa kwamba Gael Bigirimana amekwisha kuja hapa, anaweza kwenye kiungo pale aka fix hiyo swala, tunafanyaje? Tunamwachia. Kwa hiyo usiweke hiyo ambayo unaitaka wewe kwamba lazima hawa ni nani. Wewe jua tu kwamba kuna wawili ambao official handles za Yanga tutawasema ni nani na nani, watakuwa wamekuwa released na wengine watakuwa na nafasi ya kuingia.
Kuna mchezaji wa kimataifa anayetolewa kwa mkopo.
Kumtoa mchezaji wa kimataifa kwa mkopo ni gharama kubwa sana kwa klabu. Kwa hiyo sidhani kama ita nani, lakini kama italazimu. Kama italazimu, yeah.
Na tukiwa tunamalizia sasa mwishoni kabisa hapa, umetuelezea vizuri kuhusiana hao wanaoondoka wanaobaki. Baada ya Aziz Ki ndio shughuli imemalizika ya usajili wa Young Africans ama kuna surprise?
Tumemaliza. Tulisema wachezaji ni watano wa kimataifa. Tulisema siku kwenye press tena, mimi nilifunga funga, lakini Haji Manara akaja akasema mpaka nikamwambia bana brother vipi? Akasema lazima tuwawekee wazi. Tulisema wachezaji wanne au watano. Yaani hapo tumezidisha. Na hatimaye wamekuwa watano.
Thank you for watching this video until it is finished.
Sawa?
If useful to you guys, please like and share this video.
Na tulisema mpaka maeneo tutakayosajili. Angola mmeona tunalo Morrison amekuja.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Sema ligi ya Afrika Mashariki Morrison amekuja.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Ligi ya Afrika Magharibi amekuja Aziz Ki.
To the next video.
Sio?
See you.
Alafu tulisemaje nyingine? Afrika Kusini Kambole amekuja. Huyu ndo alikuwa na Enghen ambaye amecheza ligi ya Ulaya, amecheza ligi za Ulaya. Ndio huyo Gael Bigirimana ameingia. Kwa hiyo tumekamilisha. Kwa ndani wengi wanauliza kwa nini hamjatangaza wachezaji wa ndani. Sisi Young Africans tuna wachezaji wengi wa ndani ambao ni the best kwa hapa Tanzania. Quality yao Ni ya juu kulingana na wengine ambao wapo kwenye timu zingine. Leo tuna wachezaji 8 wameitwa timu ya taifa. Hawa unaondoa wachezaji watatu tu ili uwe na kikosi cha kwanza, uwe na wachezaji 11 kwenye kikosi kinachocheza. Na hawa 8 ukiwapanga, tuna Abutwalib Mshery, tuna Kibwana, tuna wengine wengine. Ukiwapanga tu hawa wanane wa Yanga, maana yake wako eligible kucheza mechi yoyote ya kimataifa, kwa sababu wachezaji 8 wanaruhusiwa kucheza. Tufanye watatu wamepewa kadi nyekundu. Kwa hiyo hawa 8 tukiwapanga kuanzia golini Abutwalib Mshery, maana yake wanaweza kucheza kwenye timu ya taifa bila wachezaji wengine watatu wa timu zingine. Kuna wachezaji 8 cream ambayo imeitwa timu ya taifa. Tuna Dickson Ambundo, tuna Yusuf Athmani, tuna Dennis Nkane, tuna Crispin Ngushi. Hawa hawajaitwa timu ya taifa, wapo na ni cream tuliowachukua kule, wako hapa kwenye Yanga. Kwa hiyo ukijumlisha wachezaji tulionao hapa ndani, kwa ndani peke yake walivyo, hatudhani kwamba tunaweza tukachukua labda awe mno mno sana na awe na exception experience ya kuja kuweza kuwaweka hao wengine. Ni awe na, hata kama hajapita klabu kubwa, lakini awe na experience kubwa zaidi ya hawa wa ndani. Usimzungumzie Msuva awe sio amepita Wydad, hawa wa ndani tunazungumzia waliocheza ligi ya ndani, kama tunaweza kuchukua wa ndani. Kwa sababu Msuva huwezi ukasema kwamba ni mchezaji wa ndani kwamba tumechukua wa ndani, kwa sababu hata Chani hachezi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo huwezi ukamrecognize kama mchezaji wa ndani. Kwa hiyo tunafikiria hivyo kwamba inawezekana wasione watu mbona hawajasajili ndani. Tumesajili, tunao. Yaani dirisha dogo tulisajili wangapi? Tulisajili Nkane, tulimsajili Sure Boy, tulimsajili Ngushi na nani mwingine? Okay, hao na Mshery. Kwa hiyo tumeshasajili wanne. Ndio tuliwaona hawa. Kwa sasa hivi labda kama kutatokea kweli hitaji la mchezaji wa ndani. Lakini kocha nadhani anasema project hii alionayo ya vijana wadogo angeweza kuendelea kuwa gumu pale ndani nani kwenye kikosi na wakawa wazuri zaidi. Kwa hiyo tuna wachezaji wa ndani wengi wazuri na wenye uwezo mkubwa nadhani. Ndio maana naona hatujahangaika sana kusema tupigane vikumbo za kumnyang'anya timu ya ligi imetoka ligi daraja ya kwanza, unainyang'anya mchezaji, alafu kuna kusema Afrika itatingishika kumnyang'anya mchezaji ambaye unachukua kwenye timu ambayo inashuka daraja, alafu unainyang'anya timu ambayo imetoka ligi ya daraja ya kwanza kupanda ligi kuu, alafu unajiona wewe ni giant. Ndio Aziz Ki kama giant kweli.
Thank you for watching this video until it is finished.
Umemgusia Msuva hapo kidogo.
If useful to you guys, please like and share this video.
Amefanikiwa kushinda kesi yake kama kijana wa Kitanzania, mchezaji ambaye amecheza Young Africans kwa mafanikio makubwa.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Ninyi kama Yanga mlipokeaje taarifa hii ya yeye kushinda kesi yake kule?
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kama klabu ambao tumekuwa na Msuva na tulimtoa hapa kwenda kule, tumefarijika.
Bless you.
Ni sisi Young Africans, Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao ni icon kwetu sisi. Ni mchezaji ambaye amecheza Yanga akitwaa mataji almost 7. Ni heshima. Si wa mataji hivyo. Katika haya 7 kumbuka kuna mataji matatu mfululizo. Yamefuatana. Mchezaji ambaye tunaweza tukamchukulia kwa wepesi kwetu sisi. Ni mchezaji ambaye tunamchukulia kwa uzito mkubwa. Si tu kwa sababu anacheza huko. Hata angekuwa ndo amestaafu, ndo anaingia katika ile level ya kina wale kina Abdul Kasim Babi. Sawa? Wale ambao kina Nadir Cannavaro, kina Kelvin Yondani, anaingia katika stream ile kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao hata kama ameondoka Yanga bado tunajivunia kwamba ni mtu ambaye alitupa mataji mengi, ni mtu ambaye tunamrecognize sisi. Kwa hiyo kushinda kwake kesi kunatupa faraja, lakini mimi binafsi nadhani kwamba Msuva hana sehemu nyingine ya kucheza nzuri zaidi kwa Tanzania kuliko Young Africans, ambapo tunaamini akija kucheza kwetu heshima yake tunayompa itaendelea kuwa kudumu zaidi na zaidi na zaidi kuliko akienda upande mwingine.
Na nafasi ipo.
Yes, na nafasi ipo kama atakuwa na nafasi ya kuja kucheza na sisi, tunadhani kama anafanya chaguo la kucheza ndani, basi Young Africans is the best place for player. Kwa hicho nilichomwambia, kwa sababu akienda timu nyingine, kwanza hata toa taji na hiyo timu nyingine kwa kipindi hiki cha misimu hii mitatu ambayo labda au miwili au mmoja atakaocheza, hata taji. Kwa hiyo atashuka heshima yake, unaelewa? Aidha aende timu yoyote nje ya Yanga, hiyo timu haitatwaa taji, kwa hiyo heshima yake itashuka.
Na sisi Yanga tutadharau kwamba yaani katudharau sisi, afu anataka kwenda kuwapata wengine watu wengine, bora amelikosa na heshima yake imeshuka. Katika kipindi hicho na sisi tutajisikia unyonge kumpokea tena baada ya kuwa amestaafu, kwa sababu ile timu ambayo tunataka kuichezea miaka miwili haitaweza kumkumbatia kwamba ni legendary wa hata kuwa ameacha chochote cha maana kule, vya maana ameshaviacha Young Africans. Kwa hiyo wale hawatamregard kama mtu ambaye unaweza kumkumbatia. Lakini sasa hivi Msuva, mimi ni mdogo wangu, ni rafiki yangu, ni mtu ambaye hata wakati alikuwa akipitia magumu zaidi hapa Young Africans, nilikuwa naweza kwenda kule Ubungo nikakutana na bwana dogo, unapasha pasha pasha pasha, kesho washangaze watu. Ningekupa story moja ya Msuva ambayo wengi Yanga wanaikumbuka. Si vizuri sana kuzungumzia mambo mabaya ya watu, lakini wakati mwalimu Nasio Maximo anamuinua Msuva akapasha, Msuva alitaka kukataa,
Thank you for watching this video until it is finished.
uwanja mzima wanakataa, na tumeshafungwa goli moja.
If useful to you guys, please like and share this video.
Yanga kafungwa na Simba goli moja.
If you have any
Brazil anamuinua
Brazil amuinua Msuva akapashe.
suggestions for us, leave a message in the comments field.
Dakika kipindi cha pili watu hawataki.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
fani
Na ninakwambia benchi la Yanga lilikuwa mkono wa kulia, zilirushwa chupa.
To the next video. See you.
Kwa nini anainuka Msuva? Alitaka kurudi kwenda kukaa. Lakini kocha anambia yeye kapashe ingia hapa. Msuva kaingia akafunga goli la kusawazisha.
sare ya 1-1.
Yaani pale alishangilia lakini alipigwa butwa. Ukimuuliza vizuri anaweza kusema alijisikiaje, ile unaweza ukapata akakupa picha mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye hii Yanga ana matukio nayo mengi zaidi ya kusemwa kwa mabaya, ya kusemwa kwa mazuri, kwa zawadi na vitu vingine. Kuna picha maarufu sana ile trend, analetewa kiroba cha mchele. Yaani mtu ametoka Kyela na kiroba cha mchele, kakilipia kwenye basi, kajilipia nauli, kaja kalipa pale uwanjani, kaingia nacho. Mpira umeisha, kaenda pale VIPB. Ambia Msuva njoo njoo. Nenda kale na familia yako. Kwa ile pale ataipata Young Africans na heshima ile itaendelea kudumu milele kwa Msuva na kwenye historia ya klabu ya Yanga, na sisi tutaendelea kumkumbuka zaidi. Ndio maana nasema hana place nyingine nzuri zaidi ya kwenda kumaliza au ya kwenda kucheza mpira wakati akisubiri timu nyingine kubwa zimuone zaidi ya Young Africans.
Bumbuli, mimi nakushukuru sana ndugu yangu. Hivi Aziz Ki baada ya kutambulishwa
Amefurahi, ukiona post zake amefurahi. Unajua Aziz Ki ame mbona kuchekesha? Wakati amecheza na Simba pale uwanja wa Taifa, nadhani alifunga goli. Kuna shabiki mmoja wa Yanga alimfuata akampa jezi ya Yanga. Yes. Kuna shabiki mmoja wa Yanga alienda akampa jezi ya Yanga. Akamwambia chukua hii inafanana na hizo ulizozivaa. Kwa hiyo ile nani ya Yanga anaijua tangu akiwa anacheza timu ile na kabla hata Yanga hawaja muapproach.
alikuwa tayari mwananchi.
Kwa hiyo alikuwa alikuwa anajua kwamba kumbe kuna timu ambayo kuna watu ambao wamekuja kutushangilia sisi alafu wanasema jezi zinafanana. Tukavua jezi kama na huyo jamaa alikuwa kifua.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
See you.